Ni 843 KJ Nachingwea. Hapa ndiko vijana wa operation miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa wamehitimu mafunzo yao ya takribani majuma 12. Mgeni wa heshima katika ufungaji wa mafunzo haya ni mkuu wa wilaya ya Nachingwea Mohamed Moyo. Anatumia jukwaa hili kuwaasa na kuwaonya vijana kuacha kujihusisha na matendo maovu ambayo yanakwenda kinyume na mila na desturi za Tanzania.
Hasa mataifa mbalimbali kushinikiza mataifa haya machanga kujiingiza kwenye tamaduni ambazo sio sahihi. Vijana, mmefundishwa hapa mambo mengi ya uadilifu, mmefundishwa mambo mazuri ya nidhamu. Muwe mabalozi wa kukemea matendo yote ambayo sio mila za Kitanzania. Mambo haya ya ushoga, mambo ya ndoa za jinsia moja, mambo mengine ambayo ya ovyo, sisi kama vijana tukemee kwa nguvu zetu zote. Tukijiingiza huko, taifa hili tutapeleka sehemu ambayo sio salama.
Watake kuheshimu na kuzingatia maamuzi yenu na kufuata yale yote mliofundishwa na mtakayofundishwa kuyatumia vizuri katika jamii inayowazunguka.
Msije mkadanganyika kutumiwa tofauti kwa maslahi ya watu wachache.
Kwa upande wao, baadhi ya vijana nao wameeleza ni kwa namna gani mafunzo ya JKT yamewajenga kimwili, kiafya na kiakili pindi watakaporejea makwao.
JKT naweza kusema ni kama ni jando kwa vijana, hivyo niweze kusema nitoe hamasa au niweze kutoa neno kwa vijana wenzangu ambao kupata nafasi hii ya kuweza kujiunga kupata mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa wakati ujao waweze kuja kwa wingi ili waweze kupata elimu hii, kwa sababu elimu hii ni msingi kwa vijana kwa kujenga taifa letu pamoja na vizazi vijavyo, ili kuweza kuepukana na matendo kama ya ushoga pamoja na kuendeleza jamii na kizazi chenye maadili ya Kitanzania na Afrika kwa ujumla.
Niwaambie tu vijana kwamba matumizi ya madawa ya kulevya na vitendo vingine ambavyo havifai ni hatari sana kwa afya zetu, lakini pia hata kwa vizazi vijavyo. Kwa hiyo mimi nawashauri tu waache, wajikite katika kufanya mambo mengine ambayo yatakuwa na faida baadaye, waachane na mambo ambayo kwa sasa hayana faida katika kizazi chetu cha Tanzania.
Kutoka hapa 843 KJ Nachingwea, mimi naitwa Muhammad Nyolingo wa Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.